Mtazamaji wa KC Land Media, kila ifikapo Februari 11 kila mwaka dunia nzima inasherehekea na kuadhimisha siku hii ya wanawake na wasichana katika sayansi. Na siku hii ya leo taasisi ya sayansi COSTECH wameweza kuandaa maadhimisho haya ambako lengo kuu ni kutaka kumkomboa mwanamke kutoka katika mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Mimi ni Lucy Samson, tupate taarifa kamili.
Kwa jina naitwa Dr. Philbert Modesti Ruhunga, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Siku ya leo ni siku ya wanawake na wasichana katika sayansi. Kauli mbiu ya mwaka huu imejikita kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ambayo ndio inasababisha mambo yote hayo. Inasababisha kukosa maji au maji yanakuwa hayako salama, na hii inasumbua jamii. Na wanaohangaika wengi ni wanawake. Ukienda kijijini utaona wanawake hawa ndio wanaenda kutafuta maji sehemu mbali, lakini maji yanayopatikana pia yanaweza yasiwe salama. Kwa hiyo anayehangaika ni mwanamke. Kauli mbiu hii ya mwaka huu ni kuwaleta pamoja sasa wanawake kujua namna gani wataweza kutatua changamoto zinazowakabili kwa kutumia science.
Siku ya leo ni muhimu sana kwetu sisi kina mama na wasichana ambao tumesoma sayansi. Lakini sio sisi tu tuliosoma sayansi, ni umma wote kwa ujumla. Kwa sababu sisi tulivyosoma hatukufika hapa tulikofika. Lazima kuna watu ambao wametufanya tukafika hapa. Kwa hiyo pia tunataka tuchukue nafasi kuwashukuru kwa sababu wametuwezesha tukafika hapa tulipo. Serikali, wazazi, jumuiya inayotuzunguka imetusapoti, walimu wametusapoti tukafika hapa tulipo. Kwa hiyo hii siku pia tunataka kutumia nafasi hii kuwashukuru wenzetu. Lakini pia kwa muda tuliopata hapa, tunataka tujadili mpaka sasa hivi representation au ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya sayansi bado hatujafikia 50-50.